Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu Waislamu, nimeletewa clip hapa, nimeulizwa kuna mtu hapa maarufu huyu bwana anaitwa Ali Al-Kilani, Dr. Ali Kilani anasema kwamba hakuna adhabu ya kaburi. Kwa hivyo mwenye swali hapa naye pia kauliza, kaongezea, kwa mfano mtu akichoma moto, hiyo adhabu itakuwa wako wapi ya kaburi? Umefahamiana eh? Au halikadhalika kasema vipi wale wako waliokuwa hawakupatikana kuzikwa, wamepotea, adhabu yao itaanza wapi? Yani niseme mtu kaliwa na mnyama, kafa baharini na mengineyo ambayo kwamba inakuwa hakuzikwa. Kwa hivyo kwanza, ndugu Waislamu, nataka ni kuhadharisheni siku hizi dunia kama mnavyoona kwamba wako watu wengi katika maklipu haya, kila mtu anazungumza maoni yake binafsi yanayotaka mwenyewe bila kuzingatia yale hasa ambayo kwamba yanazungumzwa na wanavyuoni ambao kwamba wamekubalika katika umma. Si kwamba kila mtu kama kasoma kwanza ikawa ndo anaweza kutoa rai na kuzungumza mambo ya dini. Hapana. Watu ambao kwamba wanazungumza mambo ya dini na wakafundisha ni wale maulama waliofika daraja kubwa ya ilmu, tena wana wara, wana ucha Mungu, si kwamba na ilmu tu, wana ilmu na ucha Mungu. Kwa hivyo huyu bwana mimi nishamsikiza klipu zake nyingi, anapenda kukhalifu maulama na kukhalifu mambo ambayo kwamba yamekubalika katika umma, wala haifasiri Qur'ani kwa mujibu wa vile methodology, namna njia ambavyo kwamba inatakiwa ifasiri wanaofasiri maulama. Nitakupeni mfano, kuna clip yake moja akatoa akazungumza kwamba yani kusema kuomba dua ukasema ya Rabbi, yani ni makosa, kwa sababu hata mitume wote wanapoita Rabbi ni kwa hawaiti, hawasemi hatia, anasema tu Rabbi, Rabbi faal kadha, Rabbi ja'al li kadha, Rabbi ja'al li kadha, lakini hasemi ya Rabbi. Kwa hivyo ya ile ni makosa katika Rabbi unapoomba dua. Tena akasema hata Ibilisi vile vile ukweli huu kautambua, naye pia aliposema, alipojadiliana na Mungu alikuwa vile alitumia neno Rabbi bila kutia ya. Kwa hivyo hiyo ndio fikra yake. Sasa ile aya katika sura Al-Furqan kaiweka wapi? Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Ewe mtume akasema kwamba ewe Mola wangu, watu wangu Qur'an hiyo wameihama. Halafu na katika hadithi maarufu anasema mtume anaomba, anasema kwamba mkimaliza dua yenu semeni ya dhal jalali wal ikram. Mwe mnasema ya dhal jalali wal ikram. Kwa hivyo ni maneno mtu anasukuma sukuma, anapenda kusukuma na hayuko peke yake, wako wengi. Shamsikia mwingine kama huyu vile vile anasema kwamba mtoto wa Nabii Nuh yule mtoto wa zina. Kwa nini? Kwa sababu kasema Mtume Mwenyezi Mungu alimjibu pale akamwambia innahu laysa min ahlik, huyu si mtoto wako. Yani mambo ya kusukuma sukuma tu. Basi watu wamekwenda vyuoni, wamepata madigiri yao, wanadhania ndio kwamba tayari washakuwa maana vyuoni. Ni vitu vile tofauti kabisa. Umefahamiana eh? Kwa hivyo digiri si wanachuoni, wanachuoni ni kitu kingine. Lazima watu wawe wanaangaliwa na vyuoni wakubwa wanasema kitu gani kwanza. Kwa hivyo masala ya adhabu kaburi, wanavyuoni walivyoelezea, kwanza si maana yake imo kwenye kaburi. Imeitwa kwa adhabu ya kaburi kwa sababu ndio aghlabu watu wanazikwa, ndio aghlabu watu ni kwamba wanazikwa, lakini maana yake ni adhabu barzakh. Ndio maana yake adhabu ya barzakh ni adhabu ambayo kwa barzakh imethibiti katika Qur'ani, eh? Kwamba adhabu ambayo kwamba inakuwa roho baada ya kutoka inakwenda kuwekwa mahala maalum, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua pahala gani. Sasa kule katika barzakh ni adhabu ile ndio imeitwa adhabu ya kaburi. Kwa hivyo ni sawa mtu huyo akiwa ataliwa na mnyama, akiwa atakufa baharini, akiwa yote iko ni mtu kuadhibiwa, ataadhibiwa hata ikiwa nini, kwa sababu kinachozingatiwa hasa ni roho. Na ukitaka kujua zaidi wewe, ukitaka kujua mfano, pengine mfano huu si sawa sawa, lakini unakupa picha. Tazama wewe unapoota katika ndoto za ukaota wewe unajisikia raha, umekwenda pahala pazuri, umejisikia raha, umekula vizuri, umefahamiana eh? Na ilhali huli kitu, ni ile roho yako ndio inaota na nini, ni masala ya roho tu yale kiroho. Au ukapata tabu katika nini, ukaamka sio kama jasho.
Kwa hivyo ni roho, masala ni roho, roho ile inakuwa haifi, chenye kufa ni kiwiliwili. Kwa hivyo adhabu hiyo ya kabri imethibiti kwa hakika, na Sheikh Said Qanubi ni imamu wa hadithi, ni imamu wa hadithi. Atakayekwambia kwamba lam talid arhamu nisa baada Ibn Hajar kushinda illa Sheikh Qanubi, fala tukadhibhu. Atakayekwambia kwamba tangu Ibn Hajar hakutokea mtu wa ilmu ya hadithi kama Sheikh Said Qanubi, usimwambie muongo. Umefahamiana kwa jinsi alivyokazama katika ilmu ya hadithi, na anathibitisha kwamba hadithi za adhabu ya kaburi ni mutawatir, hadithi mutawatir, kathibitisha Sheikh Said Qanubi, si hadithi ahadi kama alivyodai baadhi ya watu, ni hadithi mutawatir. Kwa hivyo imethibiti adhabu ya kaburi, na watu kama hawa si watu wa kusikiliza, uondoke. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.